Kaa na Mwambino umshauri vitu vizuri, usimshauri mambo ya kamari tu. Ndo haya sasa.
Mambo ya kubeti.
Unaona sasa matatizo yake?
Oya big bet hivi.
Ana force bosi wake akae kwenye namba za watoto wadogo walipo. Yeye anasema hamna msanii mwenye namba kama Diamond Marekani, hamna msanii mwenye namba kama Diamond Tanzania. Hayo mambo yashapita, zilipendwa babu. Umenyelewa? Kuna akina Harmonize hapa. Kama yeye ana namba kubwa Marekani, ameenda kujaza wapi? Ukumbi gani wa baa amejaza Diamond Marekani? Baba Levo toka aende kwa Diamond, Diamond anaenda wapi? Ana survive. Kwa sababu anajikuta muda mwingi anatumia chawa kuongea kuliko kazi. You know what I'm saying, my friend? Harmonize ana chawa. Ana EP jamani, Baba Levo ana EP. Maisha haya.
Ipi?
EP za wasanii wanajikuna zinabuma. Wewe
Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Baba Levo anakaa kwenye media, amekula hela mchongo pale kwenye basi, amepewa 50,000 na watoto wake, atangaze tangaze, anakuja kusema waandishi wa Tanzania wanataka kumshusha Diamond. Kwa hiyo kumbe unajua Diamond muda wake umeisha.
Baba Levo huyo.
Mimi nimesikiza interview yake juzi, juzi jana sijui.
Ile jana ile.
Jana, nimesikiza interview yake.
Hakuna kumshusha Mondi.
Yeye nikaongea pua kama pua yake.
Baba Levo huyo.
Hii mada ya kumshusha Mondi imekujaje? Umeulizwa makamu wa rais wa Marekani amezipenda ngoma kadhaa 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 kadhaa. Mbona Rayvanny na Diamond hawapo?
Kwamba Baba Levo funguka, toa sababu, bosi wako na kijana wake hawapo.
Kwa nini hawapo?
Bi Levo baba kaanza kujing'ata ng'ata pale.
Yaani mvua na mawingu, kwa nini hawapo?
Mvua na wingu. Yaani mvua na wingu lake pale.
Mvua Rayvanny, wingu Diamond. Mbona hawapo?
Hawajaonekana kwenye playlist.
Alichojibu yeye pale Baba Levo inamaanisha kweli kwamba Baba Levo hamkubali Diamond.
We, kulingana na majibu yake yale.
Ameingia mtegoni Baba Levo mwenyewe.
We.
Yaani waandishi wamemuingiza mtegoni Baba Levo mpaka anajikuta kusema kwamba eti wanataka kumshusha Diamond. Nani kasema Diamond anataka kushushwa? Anajishusha mwenyewe. Yeye anasema hamna msanii mwenye namba kama Diamond Marekani, hamna msanii mwenye namba kama Diamond Tanzania. Hayo mambo yashapita, zilipendwa babu. Umenyelewa? Kuna akina Harmonize hapa. Kama yeye ana namba kubwa Marekani, ameenda kujaza wapi? Ukumbi gani wa baa amejaza Diamond Marekani?
Zile kumbi kubwa Marekani pale.
Zimejaza wapi?
Kwamba Diamond ameenda Marekani ametikisa jiji.
Hizo namba hizo.
Kwenye Houston pale.
Anazozungumzia hizo namba za Diamond kwamba akifika Marekani Diamond namba yake kubwa. Namba ipi? Witili. Namba witili au tasa?
Jamani, comment hapo chini zidondoke jamani, ni maoni ya MENEJA Dingano kuhusu Baba Levo, B Levo baba kushindwa kueleza
Namba ya Mwambino Marekani. Witili, Shufwa au tasa? Ana namba kule. Angekuwa na namba basi angekuwa anajaza kijiji au anaondoka na kijiji Marekani. Lakini kijiji hana.
kwamba Diamond akienda pale Houston Marekani, yani jiji litikisike Mondi, kwamba Mondi katua ndani ya jiji.
Of course. Mondi kafika, kama akifika Lema, akifika Burna Boy, Wizkid, Davido. Si ndio namba zao kule? Sasa wewe namba yake anaenda kupiga wapi? Show Texas kijijini. Ba na watu hamna. Kaenda yeye kaza kichwa, kaenda Zuchu kaza kichwa, kaenda Rayvanny kaza kichwa, kaenda Mbosso kaza kichwa. Mpaka asema kapata ajali. Wa Marekani wenyewe na miaka 9 hawajapata ajali. Wewe umeenda juzi umepata ajali wapi?
Nimeumia mimi.
Umeumia wapi? Kibongo bongo je kupata ajali, ukapata ajali nchi za watu zenye usalama, unajielewa? Kwa hiyo Baba Levo anamshusha mwenyewe bosi wake.
Yaani Baba Levo anashindwa kumuelezea bosi wake
Yeah, anashindwa kumpafanulia bosi wake.
kwamba kwa nini hajaonekana kule.
Tupe njia kwa nini hajaonekana? Bana bosi wangu huo mwaka hajafanya kazi mzuri hivyo. Sasa tuzungumzie mambo ya namba. Miaka 3 nyuma, miaka 4 nyuma. Tunazungumzia sasa hivi 22 23. Kafanya nini bosi wako?
Mzee wa Zuena
Kafanya nini Mwambino? 22 23. Unajua lazima tuongee ukweli, sio kama msanii mdogo, sio kama hajui kuimba, hapana. Tupo kwenye ukweli. Kafanya nini?
mwaka huu au mwaka jana kabisa.
Mwaka jana na mwaka huu kafanya nini Mwambino?
Anasema kwamba mwaka jana alikuwa anafanya biashara.
Sasa kwa nini Baba Levo hataki kuelewa kwamba mwaka jana bosi wake alikuwa anafanya biashara, kwa nini anaforce na namba? Namba zipi hizo?
Ana namba kubwa huyu.
Mwambino mwenyewe alituambia kwamba mwaka jana alikuwa busy na biashara, si ndio? Tukamuelewa. Sasa kwa nini yeye anakuja kutuambia hizo nyimbo yule na yule rais kaandikiwa na watu. Aandikiwa na watu, yeye ana simu yule.
Hajui kibongo bongo na nyimbo za aina gani? Wale marais wanafuatilia nchi za Afrika zote. Sio mziki tu. Hadi maisha tunaishije? Wanafuatilia. Mziki ambao unasikia ule masikio. Maisha ya Dingano kwa nini? Sasa bosi wake mwaka jana amesema yuko busy na biashara. Yeye anamforce huyo bosi wake kwamba ana namba kubwa. Namba zipi sasa wakati mwenyewe amesema mwaka jana hajafanya kitu chochote. Alikuwa anafanya biashara. Wewe mbona una force namba kwa Diamond? Who is Diamond? We nani? Umwache Mondi mwenyewe kashaongea kwamba mwaka jana ulikuwa mwaka wa kazi. Mwaka huu ndo mwaka wake wa mziki, mafansi tumsikilize kwa makini, si ndio? Yeah. Sasa yeye anakuja kusema mwaka jana ana namba kibao, mwaka huu ana namba kibao. Nenda Marekani, nenda nchi za nje. Nani ana namba kama yeye? Yaani Baba Levo ni nani? Una force namba ya Mwambino kwa mafansi, wakati mafansi wanajua kitaani nani anafanya vizuri.
Yaani mtaani huko mashabiki wanajua nani anakiwasha.
Mtaani ndo mziki uliko, mtaani ndo mziki unakopenya babu. Mtaani wanajua mziki nani anakiwasha.
Nakumbuka hiyo ilikuwa ni kauli ya Nay wa Mitego, rais wa kitaa, alizungumza kwamba wasanii acheni mabishano, ila tuwaachie mashabiki ambao wako mtaani. Mashabiki wanajua kabisa nani ambaye anakimbiza game ya muziki sasa hivi.
Achana huyo, umeelewa sijui. Kwa hiyo namba zinaeleweka tu. Ukifanya vizuri kama nani, kama Harmonize. Harmonize mwaka kabutua. Kalala, kaota ndoto alinacha pu single again.
Ikachomoka hiyo.
Hakutegemea. Ngoma imepitoa mawingu. Yaani Harmonize leo akisema apige show Marekani anachukua kijiji huyu.
Ati
Akaenda Nigeria ondoka na kijiji huyu.
Harmonize.
Akaenda Uturuki ondoka na kijiji huyu. Akaenda Oman ondoka na kijiji huyu. Akaenda Dubai ondoka na kijiji. Kwa sababu gani? Nyimbo hii moja ndio imepenya kwenye masikio ya wanaume nchi za mbele. Kwani Buga ilikuwaje Kisidani? Sasa alipotea kwenye game, lakini Buga tukapiga show dunia mzima. Na watu wakamuelewa. Akae na bosi wake amwambie bosi, toa ngoma zinazoeleweka, mbona watoto watatadharau hawa? Sio, unaelewa?
Kwa hiyo Baba Levo akae na bosi wake amshauri vizuri, bwana bosi kaa chini.
Mwijaku kila siku anamwambia kaa na Mwambino umshauri vitu vizuri, usimshauri mambo ya kamari tu. Ndo haya sasa.
Mambo ya kubeti.
Unaona sasa matatizo yake?
Oya big bet hivi.
Anaforce bosi wake akae kwenye namba za watoto wadogo walipo. Kuna ngoma yenye namba kama Jay Melody.
Bwana mdogo huyu.
Lakini waandishi mnashindwa kumshika Jay. Mpo kwa Harmonize, mpo kwa Mwambino, mpo kwa Baba Levo, mpo kwa Mwijaku. Mziki utakuwa.
Wasanii wenyewe wajipambanui.
Nyie pia mnawakandamiza.
Wasanii
Content zenu mnawafuata kwenye content kubwa. Kumbe watoto wadogo ndio wenye hela hawa.
wapigia simu wasanii wadogo wadogo wanavimba hawa. Ah, mimi sitaki interview mimi.
Wanavimba vipi bana? Wewe Jay Melody ukimpigia simu atashindwa atakwambia uende nyumbani ukapiga na interview, unaenda kwa Chibaba. Anaongea upuuzi. Unaenda kwa Pimbi anaongea upuuzi. Wakati mnawacha wasanii kibao wanapiga muziki. Msanii gani asiyependa interview? Msanii gani asiyependa press? Wewe babu vipi? Hamna msanii anayelinga kwa waandishi. Kwa sababu anajua kabisa waandishi ndio watu ambao wanamtoa pale kwenda kule. Kama kulikuwa na watu kijijini kwenu, wewe una kijiji kwenu, una mkoani kwenu, so unakuja PTV. Sasa ukimhoji msanii tu tayari yule msanii ameshachukua viewers kijijini kwenu. Wewe ufahamu swala hilo? Ah, huyu nani huyu? Ah, huyu si PTV, PTV huyu. Wanaanza kumuoshi yule mtu. Ataenda kwa Mbengo. Mbengo yeye ana kijiji na mkoa wake. Akimhoji ana watu. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaongeza mafans kwa wasanii. Wewe unafahamu swala hilo? Unalifahamu hilo swala?
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo machawa ndo wanasababisha wasanii wanapotea kwenye ramani.
Machawa hawa ndio ambao wanawanukisha wasanii.
We.
Baba Levo toka aende kwa Diamond. Diamond anaenda wapi? Ana survive. Kwa sababu anajikuta muda mwingi anatumia chawa kuongea kuliko kazi. You know what I'm saying, my friend? Harmonize ana chawa. Harmonize ana chawa. Ndio maana muziki wako unasogea.
Kwa hiyo machawa ni wabaya.
Ah, machawa hamna kitu. Machawa wanaopeleka muziki nyuma. Kwa sababu mwisho wa siku wanasifia vitu ambavyo havipo.
We. Anakuja na ndege huyo.
Iko wapi? Unaona sasa chawa huyo. Anamharibia CV boss wake. Anataka kununua nyumba huyo, nyumba iko wapi? Anamharibia CV boss wake. Boss naye anakuja kutudanganya, alipo kwa sekunde, kwa dakika, kwa masaa. Hapo unaharibu CV, unatuharibia si mafansi kwamba kumbe huyu jamaa muongo. Subiri tufuate muziki mzuri uliko. Ndio maana Harmonize anatoboa. Yeah, kwa hiyo anatakiwa Baba Levo akae chini amshauri boss wake. Bana, kilichotokea kwa huu mwaka, hebu kaa chini bro, toa ngoma kali. Tuweze kupepesa macho. Wewe umeshaona Baba Levo anaongeongea vingi sasa hivi. Ana mpya boss wake kwa sababu sasa naye sasa anaongea nini? Ndio maana ukimfuata anamponda Harmonize. Ukimfuata anamponda Alikiba kwa sababu boss wake hana mpya.
Kwa anatakiwa akae na bosi wake, amtulize, aende naye studio, watoe ngoma. Au ikibidi amesema ana ngoma, ana EP, jamani Baba Levo na EP. Maisha haya. EP za wasanii wanajikuna zinabuma. Wewe eti Zuchu ananyaribia aribia. Akitoa akiona mimi natoa ngoma na anatoa ngoma.